Inawezekana Zarina Hassani kutokea Uganda ama Zari the Boss Lady wa Bongo sasa tumemfika hapa kwa sababu ni kama tunamwataki sana mpaka vitu ambavyo amekuwa havipendi. Juzi kati Diamond Platnumz alipokuwa akifanya interview katika media za Wasafi FM alitamka ama alizungumza kwamba hapendi kuona tunamwataki ama wabongo wanavyoiataki familia yake, yani watoto wake kina Tiffah, kina Dylan, kina Nillan au vipi bana, amekuwa hapendi kabisa. Lakini ni kama wabongo tumekuwa hatuelewi, sijui niseme hivyo kwa sababu Zari bana juzi kati kitu cha kawaida tu mimi naweza nikasema hivyo, lakini wabongo bado hawajataka kuelewa bwana. Kuna sehemu ambayo kwa South Africa watu wengi huwa wanaenda kufanya usafi wa kucha, kufanya massage au vipi bana, lakini pia kusafisha sehemu tofauti tofauti au vipi, sehemu nywele na vitu kama vile pale. So Zari alikuwa na mtoto wake Tiffah pale, na pale mara nyingi huaga kuna hizi ndala ambazo huwa wanapewa wateja kwa ajili ya kuvaa mnapokuwa mpo maeneo ya hii sehemu kwa ajili ya usafi. So Zari alikuwa amempigisha Tiffah hizi ndala ambazo anaonekana nazo, amezipiga Tiffah hapa. Kiukweli ni ndala kubwa sana. Sasa sijui maneno yametokea wapi. Bana, baada ya Tiffah kuonekana akiwa na hizi ndala, basi huwezi amini ameshambuliwa sana. Yani Zari, kwa nini unamvalisha mtoto mindala mikubwa alafu mtoto mdogo, kwa nini hivi na hivi? Yani naona Zari alifika sehemu akashindwa kuvumilia hivi au vipi bana, na hakutaka kuandika kitu kikubwa sana juu ya disi ambazo wabongo mnamwataki Zari. Ukiachana na hii kumwataki tu kuhusiana na ndala, kumbuka juzi kati pia kuna kitu kilitokea kikubwa, naweza nikasema mpaka Zari akasema tatizo la wabongo mnatumia sana cheap bundle na ndio maana mna muda mwingi sana wa kuataki ma celebrities. Yani kazi yenu ni kufuatilia watu tu na kuataki kama ambavyo wamekuwa wakifanya kumshambulia Zari kwenye vitu kadhaa kadhaa ambavyo amekuwa akivifanya au vipi. So nafikiri Zari kama hakupenda hivi na baadaye akaamua kutoa jibu mtazamaji. Unajua jibu gani Zari alilolitoa? Ni hili hili ambalo siku zote sisi wabongo tumezoea na mara kadhaa tumekuwa tukiambiwa kwamba mbongo mpe kichwa tu au vipi bwana, wewe mpe kichwa cha habari tu, story atakuja nayo mwenyewe. Na Zari aliandika kitu kama hicho kunako comment yake pale, aliandika tatizo la wabongo wape kichwa tu, story wanakuja mnakuja nayo wenyewe. So naona kama wabongo wakawa wamemind hivi kwamba unajua Zari, kama usituzoee hivi, unatukana na mtu mmoja then unakuja unajibu taifa zima. Habari za kusema wabongo wape kichwa tu zinatokea wapi wakati wewe umeshambuliwa ama mtu aliyokuataki ni mtu mmoja, lakini unakuja kutetea stori za mbongo mpe kichwa tu na vitu kama vile pale vinakuwa havikai vizuri ama havimake sense. Na hii ndio sababu ya Zari kuamua kujibu kwamba wabongo wape kichwa, story wanakuja nao wenyewe. So wabongo hawajapenda, wameunganisha na ile story ile juzi kati pale. Kwa nini Zari alisema wabongo bana nyinyi mnatumia cheap bundle sana na ndio maana mna muda mwingi sana wa kuzurura intaneti. Sisi kwetu Uganda bana tunakatwa taxi sijui nini na vitu kama vile pale. Wapo watu walijibu kwamba hakunaga cha cheap bundle, ni nyinyi tu na life lenu limekuwa labda gumu na ndio maana mnashindwa ku afford mabando na mnashindwa kutumia vizuri mitandao ya kijamii. So akaonekana kama Zari amewadharau wa TZ, lakini hawakumwacha salama bana. Ukiachana na hayo yote ni kwamba si kwamba wamemuelewa ama tumemuelewa kihivyo Zari kutuambia wabongo tupe kichwa, story tunakuja nayo wenyewe bwana, lakini watu hawajamwacha Zari kwamba uache kuvalisha watoto wako vindala mikubwa alafu then unakuja kutupostia mapicha hapa. Unajua kilichopo Bongo ni kwamba ukiposti kitu chochote kuna kwa mtandao wa kijamii ni kama umeamua kuwatangazia watu sehemu zako ama umeamua kuweka public kila kitu chako. So amini ama tegemea kuona wanakuataki muda wote kwa sababu hawatakuelewa kwa chochote. Yaani ni kama umewapa key word au vipi, ni kama umewafungulia njia ya kukuataki. Kwa hiyo wabongo tumekuwa ni kama tunasubiri tu utufungulie dunia alafu tuishi nayo, kama ambavyo Zari amekuwa akifanya. Kitendo cha kuposti picha Tiffah akiwa na ndala kubwa kiasi hicho, wabongo wakaona kama umetuita mama. Lakini pia Nafikiri Platnumz mwenyewe Diamond anakuwa hapendi kwa sababu zile comment huwa anazifuatilia, naamini ambazo huwa watoto wake wanatakiwa sana mitandaoni. So nafikiri huwa hapendi na huwa anazifuatilia kwa ukaribu sana, and then anaona kama vinakuwa havi make sense hivi kwa upande wake, lakini pia si vitu vizuri kabisa kama watoto wake, kwa sababu watoto ni wadogo na hawajui kabisa umaarufu wa baba jinsi gani unaweza ukawasumbua. Wanaona ni vitu vya kawaida, lakini baadaye inakuja kuwa kama ni big deal hivi. So imekuwa kama hai make sense kwa Platnumz mwenyewe Diamond. Lakini pia ukiachana na hizo, mara kadhaa nimeona kuna watu wanajaribu kumshawishi ama kumshauri Zari bwana kwamba ukitaka upone acha kutupostia picha ambazo zipo kinyume na maadili. So ni picha gani hizo? Kwa sababu picha ambayo utaiamini wewe iko salama, ukiiposti tu mtandaoni, amini ya kwamba utakuwa umeisha, kwa sababu watu wataishi nayo tu bwana. Sijui ni kipi ni kipi na kipi sio kipi, lakini pia naamini no one is perfect under the world, au vipi bwana? Mimi naitwa Samba, nafikiri time nyingine itapendeza sana.